Jana nilisemea zaidi kuhusu namna ambavyo tunaweza tukaishi katika hali ya udanganyifu na tunaingiaje kwenye udanganyifu. Nilisema tunaingia kwenye udanganyifu tunapoanza kuwa na mbegu ndani mwetu ya kutokupenda kweli. Kutokupenda kweli ndio chimbuko la kudanganywa. Mtu yote akianza kupoteza shauku ya kweli, ataanza kutafuta tafuta vitu vingine mbadala. Biblia imetumia neno masikio ya utafiti yanaozaa kitu kinachoitwa kupata walimu makundi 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 makundi. Ukishaanza kuona Mkristo anaanza kuwa hana mlezi maalum, yeye ni anakuwa ni mtu analelewa na yeyote popote. Hiyo ni tabia inayoitwa kujipatia walimu makundi makundi. Na watu wanaojipatia walimu makundi makundi mara nyingi hujiepusha wasisikie iliyo kweli. Wanakuwa ni watu ambao wanapenda sana kusikia uzushi, wanapenda sana kusikia kitu kinaitwa uzushi. Kwa hiyo leo nataka kuendelea na kitu nataka nikiite chini ya somo lile lile, somo halijabadilika, ni mtaifahamu kweli, na naongelea kipengele cha nini ni uongo, maana alishafundisha nini ni kweli. Sasa katika kipengele hicho cha nini ni uongo, kuna kitu nataka nizungumze kinachoitwa uongo tunaouamini, the lies that we believe, uongo tunaouamini. Naomba nianze kusoma katika kitabu cha waraka kwa Timoteo sura ya 4 na mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja some kwa sauti. Waraka kwa Timoteo waraka wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Amen. Anasema nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa nataka kwanza uangalie dondoo katika mstari huo. Inasema watajitenga na imani. Tafsiri yake ni nini? Ni watu ambao walikuwa kwenye imani. Biblia haizungumzii wale ambao kwenye muktadha wa mstari huo, Biblia haiongelei watu ambao hawajawahi kuwa katika imani. Anaongelea watu ambao waliwahi kuwa au wengine wamo bado katika imani. Sawa? Wanasema watu watajitenga na imani, maana yake walikuwa katika imani. Imani jana nisema ni nini? Imani inatokea, tunazungumza imani katika Mungu, maana imani ziko nyingi. Na, niko specific naongelea imani katika Mungu. Haleluya, ambayo tunaisoma kama mafundisho ya kwanza ya Kikristo. Ukisoma ile listi aliyoitoa Mtume Paulo katika Waebrania, inaongelea mambo ambayo Mkristo anatakiwa kujifunza kwanza mara anapoanza kuokoka. Somo mojawapo linaitwa kuwa na imani kwa Mungu, faith in God. Haleluya. Tuna watu wengi wamekaa kwenye wokovu, lakini pia maisha yao yana mchanganyiko mkubwa wa dhambi, kwa sababu hawajui vizuri msingi wa toba walipoingia kwenye wokovu. Hawakujengwa vizuri kwenye kitu kinaitwa msingi wa toba. Ndio maana hata akiambia makosea, yuko tayari kudefend kosa lake, huku moyoni mwake anajua amelitenda na ameokoka. Kwa nini? Hawakujifunza vizuri, wakajengwa kwenye msingi wa toba.
Na wakuwe na imani kwa Mungu.
Somo la pili ambalo mwamini akimaliza kuokoka na akiwa kujifunza linaitwa kuwa na imani kwa Mungu. Unajua kabla tujaokoka tulikuwa na imani kwa mambo mengi. Wengine tuliamini taaluma zetu. Kama sisi tuliosoma soma kidogo, unaona kuna namna unajiamini, unaona kama elimu yako ni kila kitu, unaelewa, unatembea, unaona kama walio na pesa nao wako namna hiyo hiyo, walio na vyeo wako namna hiyo, wenye vihirizi vyao wamevaa nao wanaona kila kitu ni hirizi yake, iko salama hirizi yake. Wanaorogaloga nao wako hivyo hivyo, na yanaamini hawataniweza tu, yani mimi nina... Umeelewa? Kabla tujaokoka tuna imani kwenye vitu vingi. Sasa ukishaokoka lazima ukutane elimu inayokuhamisha kutoka kuwa na imani kwenye digrii zako, ikuondoe kuwa na imani kwenye hela zako, ikuondoe kwenye kuwa na imani ukoo unaotokea, kuna mawaziri si na nani wanatokea huko, mimi ni wa ukoo wa kina fulani, na hilo jina linajulikana kimataifa. Sasa kuna mtu ambaye anaweza kuamini ukoo unaotokea mpaka kasahau kumwamini Mungu, wala simche Mungu kwa sababu tu ya jina la ukoo wake. Haleluya! Unatakiwa ukute kwanza elimu ikusaidie uhame kabisa, urudi kama mtu mwingine, we kama mtu mwingine ambaye mmekutana kwa Mungu, anatoka ukoo maskini, hajasoma wala hana chochote. Mwanze kumwamini Mungu katika mtazamo mmoja, mwanze kumtegemea Mungu katika mtazamo mmoja. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu wote baada ya kuokoka, maandiko anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Aliye na pesa ajifunze kuishi kwa imani, na asiye na pesa pia ajifunze kuishi kwa imani. Tajiri ajifunze kuishi kwa imani, na hata maskini pia ajifunze kuishi kwa imani. Maana tukiwa hatuna hela ndio tunasema tunaishi kwa imani, lakini hata tusipokuwa na hela lazima tuishi kwa imani. Tusipoishi kwa imani hatutatoa. Tusipoishi kwa imani tutapata viburi vya uchumi mzuri tulionao. Haleluya. Tusipokuwa na imani tutadharau watu wasio na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na pesa ajifunze kuishi kwa imani, maana mwenye haki yoyote, hajalishi tajiri wala maskini, ataishi kwa imani, na yakisitasita, Roho Mtakatifu hana furaha naye. Sasa ndio somo ambalo ukimaliza kuokoka lazima likuingie, na lazima mtu akufundishe kabisa, ujifunze kuhamisha imani kote huko zilikuwa kabla hujaokoka, urudi uwe na imani kwa Mungu, uanze kujua namna ya kuwa na imani kwa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Uwe na imani kwa Mungu. Kwa hiyo hilo ni somo maalum, na wale wa hapa tunaojifunza masomo ya Ukristo wapya, najua hayo mambo yamo, kwa sababu niliandika. Haleluya. Wale wanaofuatilia yale masomo yangu, hayo masomo nasoma. Somo la kwanza ni toba. Haleluya. La pili naitwa maisha mapya katika Kristo, ambapo ndio ndani yake kuna nakuwa na imani kwa Mungu. Ehe, lingine naitwa mafundisho ya mabatizo.
Na mafundisho ya mabatizo
Mafundisho ya mabatizo
na kuwekea mikono.
inatosha. Mafundisho ya mabatizo ndio hayo ndio mafundisho ya awali. Mafundisho ya mabatizo, the doctrine of baptisms. Utajua ubatizo. Kuna ubatizo wa nini? Wa maji. Ubatizo wa maji nao kwa namna mbili, kuna wa Yohana, kuna wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna ubatizo mwingine Yesu aliyosema, si ni Yesu anauliza ubatizo na ubatizo mnaweza kubatizwa. Kuna ubatizo wa majaribu. Sawa sawa. Ujue namna ya kuingia kwenye ubatizo wa majaribu. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hizo zote ni batizo. Ndio maana haitwi mafundisho ya ubatizo, inaitwa mafundisho ya mabatizo, kwa sababu sio ubatizo mmoja, ni mabatizo kadhaa. Haleluya. Mafundisho ya mabatizo. Halafu kuna mafundisho, kuna nyingine the laying on of hands, kuwekea mikono. Mafundisho ya kuwekea mikono. Ukishapita mafundisho ya Kristo wapya unakuwa mtu mzima. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anawekea mikono, naona anawekea mikono, hajui hata kwa nini anawekewa mikono. Haleluya. Yeyote akitokea anataka kuwekea mikono watu, yeye anawekewa mikono tu.
Si kila mtu ana haki ya kukuwekea mikono. Tunakwenda pamoja? Kwa sababu kuwekea mikono kuna maana ya kiroho. Maana ya kiroho ya kwanza, kuwekea mikono ni mwambukizo wa baraka. Mababa waliwekea mikono watoto wao kama maambukizo wa baraka. Yakobo, nani, Isaka na kadhalika na kadhalika. Haleluya. Kuwekea mikono ni mwambukizo wa karama na vipawa. Paulo anasema ile karama uliyopokea kwa kuwekea mikono ya wazee uendelee kuichochea. Haleluya. Impartation of gifts inapatikana kwa kuwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuwekewa mikono kwa ajili ya uponyaji. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa kama ina maana hiyo, huyu anayetaka kuwekea mikono ana uwezo kuimpati baraka juu yako, ana sifa za kukubariki. Mnaelewa vizuri? Huyu unayekwenda kwake akuwekea mikono anazo sifa za kukubariki. Tunakwenda pamoja? Anazo sifa za kutransfer vipawa juu yako. Ya uponyaji yenyewe haina shida hiyo, na kila aminie. Kila aminie ataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo ya kila aminie anaweza kuwekea mikono mgonjwa, hiyo haikubagua. Lakini karama, baraka si kila mtu, vipawa si kila mtu. Lazima ujue ana sifa, ana sifa za kunibariki, ana sifa za kutransfer juu yangu vipawa, yaani ile uvuvio wa upako unaofanya vipawa vifanye kazi ndani yako, karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni mamlaka ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema katika nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Imani nini? Imani nilisema imani haijengwi popote. Imani inajengwa kwenye neno. Kwa kadri ambavyo unakuwa na muda mrefu bila kula neno, ndivyo pia unavyoishi pasipokuwa na imani. Sawa sawa. Sawa sawa. Narudia tena, unavyozidi kuwa na muda mwingi ambao kasi yako, rate yako ya kuconsume neno, ya kula neno inaendelea kupungua, kasi yako ya kujilisha neno, kasi yako ya kujiongezea maarifa katika neno la Mungu inavyozidi kuwa ndogo, tafsiri yake ni kwamba unaendelea kupungua imani yako katika Mungu. Sawa sawa. Unaendelea kuwa ni mtu ambaye unapungua imani yako katika Mungu. Kwa sababu imani katika Mungu inajengwa ndani ya mwamini kupitia neno la Mungu, na inakuzwa ndani ya mwamini kupitia neno la Mungu. Kwa kadri ambavyo kasi yako, rate yako ya kutokula neno inazidi kuwa kubwa, ndivyo imani yako inaendelea kutokukua. Ndivyo unavyoendelea kurudi katika hali inayoitwa uchanga katika imani. Mchanga katika imani. Tito anafundishwa na Paulo afundishe wazee kuwa wazima katika imani, mature in faith. Haleluya.
Kuna immaturity in faith and maturity in faith. Maana yake kuna kuwa mchanga mtu katika imani na kuwa mzima katika imani.
Amina.
Haleluya, haleluya. Kwa si swala la kuwa imani na imani peke yake, kinachotafutwa ni uzima, utu uzima katika imani, maturity in faith, utu uzima katika imani. Na kinachomfanya mtu anakuwa na kuendelea kuwa mzima katika imani ni kiwango chake cha kujikuza katika maarifa ya neno la Mungu. Na maarifa yale ana uwezo wa kuwa nayo, lakini pia ana uwezo wa kuyatumia. Sio maarifa kichwani, maarifa unaweza kuyatumia katika mazingira tofauti tofauti. Maarifa unaweza yakakufaa katika mazingira tofauti tofauti, kwa sababu unachokijifunza unakijua na unachokijua unakitenda. Ukisema unakijua kitu na hukitendi, maana yake hukijui. Maana ungekijua ungeonyesha kwamba unakijua kwa kukitenda. Sawa? Ukisema unajua kitu na ukitendi, kubali kwamba hukijui. Maana ungekuwa unakijua ungeonyesha kwamba unakijua kwa namna unavyokitenda. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunaongelea kuwa wazima katika imani. Sasa turudi kwenye mstari wetu, unasema wengi, inasema wengi au wengine? Wengine. Wengine. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wengine watajitenga na imani. Maana yake walikuwa nayo na imani. Ukisema imani ni hicho nilichomaliza kuzungumza. Usiseme imani, lazima unaelewa unaongea imani katika sura ipi. Haleluya. Maana kuna wanaodhaniwa na imani kumbe hata imani yenyewe hawana. Kwa hiyo tunasema watajitenga na imani, walikuwa nayo imani katika maana hii ninayozungumza ya imani. Sasa wanajitengaje na imani? Wanaanza kuhama kwenye aina yao ya mtazamo kwenye neno la Mungu. Mtu anapoanza kujitenga na imani, anaanza kujitenga na aina ya mtazamo wa kimafundisho. Ndivyo watu wanavyojitenga na imani. Anajitenga mtazamo wake kimafundisho ukibadilika tofauti na ulivyokuwa. Ulikuwa kwenye msingi wa neno la Mungu kama ilivyokuwa na itafsiri sasa hivi, baadaye akaanza kuwa naondoka kwenye mtazamo huo na msingi wa namna hiyo, anakuwa anajitenga na imani. Imani iko kwenye fundisho mtu analoliishi au analolisimamia, doctrine ambayo mtu anaishi na anaisimamia. Sasa anapobadilisha mtazamo wake wa kidoctrine, anaondoka kwenye imani kwa maana hiyo. Sawa sawa, anajitenga na imani kwa namna hiyo anapoanza kubadilisha mtazamo wake wa kidoctrine, wa kifundisho. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Anakuwa anajitenga na imani. Sasa anasema wengine watajitenga na imani, lakini watakapojitenga na imani hawatakuwa wako idle, yani hawapokei imani nyingine. Na imani nimesema inakuja kwa neno. Wataanza kusikiliza mafundisho mengine ambayo pia yanawajenga katika imani nyingine. Tutakwenda pamoja. Watajitenga na mafundisho, ndio njia ya kujitenga na imani.
Kujitenga na imani kunatokea kwenye kujitenga na mafundisho. Sawa? Sasa mtu anajitenga na mafundisho, si kwamba anaenda kukaa bure, anaenda kupata mafundisho mengine yanayokinzana na mafundisho aliyokuwa nayo. Sawa? Yasiyopatana na mafundisho aliyokuwa nayo. Haleluya. Lakini nayo yanaitwa mafundisho. Na kama kawaida imani inakuja kwa kusikia, Biblia inasema wakisikiliza nini?
Roho zidanganyazo.
Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haleluya, haleluya. Sasa unaposema roho zidanganyazo unaongelea kitu gani? Unaposema roho zidanganyazo unaongelea ulimwengu wa roho. Hapa kwenye huu ulimwengu huu wa roho kuna roho, ndio maana unaitwa ulimwengu wa roho. Ni ulimwengu ambao macho haya ya mwili hayawezi kuona ndani mwake, lakini ni ulimwengu upo na ni halisi, unafanya kazi, unaongea, unatenda. Sasa kwenye ulimwengu wa roho zipo roho nyingi sana, na hizo roho nyingi za hizo si roho za Mungu, kwa sababu roho wa Mungu ni mmoja. Halafu wako malaika ambao wanaitwa roho wanaohudumu, roho watumikao, roho zitumikazo zinaitwa malaika. Haleluya, haleluya. Lakini kuna roho zingine zilizoasi, the fallen angels, malaika walioanguka. Wako wengi kwenye huu ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Wangapi wanakumbuka stori ya Ahabu akiwa anataka kwenda kufanya vita Ramothi Gileadi? Wangapi walishasoma hiyo habari ya Ramothi Gileadi? Wachache walishaisoma, wengine hawajaisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ni hivi. Mfalme Ahabu alikuwa amefanya maasi mengi mbele za Bwana, hasa baada ya kumwoa Yezebeli mkewe kutoka huko Sidoni. Na Yezebeli alikuwa ni mjumbe kamili wa Shetani. Kwa nguvu yake Yezebeli, ushawishi wake, akamshawishi mfalme akawa mfuasi wa kwanza wa Baali, na viongozi wengi walikuwa katika serikali ya Ahabu wakawa wafuasi wa Baali. Hata viongozi wengi wa kiroho, manabii wakageuka kuwa manabii wa Baali, wakaacha kuwa manabii wa Bwana. Wale walioshikilia msimamo wa kuwa manabii wa Bwana hawako tayari kuwa manabii wa Baali, wakauawa. Haleluya. Hawatakiwi kuishi kwa sababu wamekataa kuwa manabii wa Baali. Wanasema sisi ni manabii wa Bwana na tutadumu kuwa manabii wa Bwana. Wengine waliofanikiwa kuwa salama wakatafuta mahali pa kujificha, wakawa hawapatikani. Mmoja wapo akiwa Eliya, Mungu alimwelekeza mahali pa kujificha, akajificha. Baadaye maji aliyokuwa anakunywa pale akakauka, Mungu akamwelekeza sehemu nyingine ya kwenda ajifiche huko, akajificha huko tena mpaka Mungu alipomwambia sasa nenda kajionyeshe kwa Ahabu na mimi nitaleta mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo story mnaijua. Sasa katika mojawapo ya mambo mabaya aliyoyatenda Ahabu ni Ahabu alitamani shamba la jirani yake, mtu wa Mungu mzuri anayeshika sheria za Bwana, anaitwa Nabothi, katika mji wa Yezreeli. Mji ulikuwa unaitwa Yezreeli, na yeye makao yake makuu wakati huo yalikuwa hapo hapo Yezreeli. Ikulu yake ilikuwa Yezreeli. Nabothi alikuwa na shamba la mizabibu ambalo alilirithi kutoka kwa baba zake, Na utaratibu wa sheria ya Mungu ilikuwa nasema shamba la kurithi halitauzwa. Mungu alikataza kwenye Torati, shamba la urithi halitauzwa. Na mtu yeyote akitaka kuuza shamba la urithi, basi amuuzie mtu wa karibu katika jamaa zake, mtu aliye jamaa wa karibu, yani wauziane humo humo kwenye familia. Hairuhusiwi kuuza shamba la urithi kwenye jamaa nyingine ambayo sio jamaa yako. Kwanza hairuhusiwi kuuza, na kama italazimika kuuza, basi utamuuzia jamaa aliye wa karibu. Ndivyo Torati ilivyokuwa inaelekeza. Sasa Ahabu hakuwa jamaa ya karibu ya Nabothi. Akaenda akamwambia Nabothi, niuzie shamba lako hili la mizabibu kwa sababu liko jirani yangu. Nabothi akasema, Bwana pishe mbali, mimi siwezi kuuza shamba la makaburi ya baba yangu, ya baba zangu. Torati hairuhusu hivyo. Kwa Ahabu akaenda nyumbani, amenyong'onyea, ameinama, amesononeka. Yezebeli akamuuliza, mfalme, umekuwaje leo, mbona huna furaha? Kuna umekutana na nini? Akasema, nimemwomba Nabothi jirani yetu hapo aniuzie shamba lake la mizabibu, amekataa. Yezebeli akamwambia, mfalme mzima, hilo nalo linakusikitisha? Sasa ufalme unakusaidiaje kama huwezi kuchukua shamba hilo? Ufalme sasa ni wa nini? Akamwambia, nitakupatia hilo. Naye akaenda kwenye Torati akachukua kipengele kinachosema mtu yeyote kinasema usimtukane Mungu wala mkuu wa watu wako. Haleluya! Na mtu atakayemtukana Mungu au kumtukana mkuu wa watu sharti apigwe kwa mawe. Ndivyo Torati inavyosema. Yezebeli akachukua kile kipengele, tunasema akatafuta watu ovyo. Sema watu ovyo. Unajua miaka hii hata kanisani kuna watu wa hivyo, yaani anatuma kusingizia mtu na anakwenda kweli kumsingizia, anatuma kutoa ushahidi wa uongo na anakwenda kutoa kabisa ushahidi na ameokoka. Na kwenda pamoja.
Amen.
Biblia inawaita watu gani?
Watu ovyo.
Ukiona mtu anakuambia uende kudanganya, mwambie mimi sio mtu ovyo. Haleluya. Kwa nini unataka kunifanya mimi mtu ovyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wale wakaambiwa na Yezebeli, zusheni, zusheni tu nyuzi halafu itembee mjini. Zusheni tu jambo, mseme tumemsikia Nabothi anamtukana mfalme na akawa pia anamtukana na Mungu. Mzushe halafu mjini kawe ka habari katembee. Haleluya.
Amen.
Wale jamaa watu ovyo wakatengeneza mazingira halafu wakazusha kale ka habari kakatembea. Sasa kamtukana Bwana, kamtukana sikina fulani, wamesema kabisa, walimsikia, wameona. Haleluya. Kwa kakatembea kaka habari mjini. Nabothi kamtukana Mungu, kamtukana na Ahabu. Si mnaona muda fulani walikuwa nasimama pale, walikuwa pamoja. Ule muda sasa anamuomba amuuzie shamba. Pale ulipoona alivyomjibu, amemdhalilisha. Haleluya. Yaani amemfedhehesha. Watu wakakatengeneza kastori kale kakanoga mjini. Wakaanza kusambaza, tumemsikia akimtukana Mungu na mfalme. Kalipokuwa kameenea vizuri, Ahabu na Yezebeli akaitisha mkutano. Wanaosoma Torati, maana kila mtu alikuwa na wajibu wa kusoma Torati, bila shaka makuhani wakaitwa, na wakati huo kuna makuhani umeshageukia kwa Baali, japo kwa ni Walawi. Haleluya. Njooni leteni na hiyo Torati yenu hapa. Wakaja nayo, someni kipengele hapo.
Wakasoma, mmesikia maneno watu wanasema, soma kipengele hapo kinasemaje? Apigwe kwa mawe. Haya, mleteni. Haleluya. Jamaa kabebwa juu juu, njoo hapa. Haya, mashahidi wale wako wapi? Tuko hapa. Wakasimama, wewe eleza. Nimemsikia kabisa, nilikuwa pale nyuma yake, nilikuwa jirani, maneno yote nimesikia. Mfalme alimuita tu, sio alitaka kufanyaje, nilivyomuona alivyomjibu, ya kaweka na maneno hapo. Kaja na wapili, kaja na watatu. Na Biblia inasema kila neno lithibitike kwa mashahidi. Nayo ni Torati pia. Nayo ni Torati. Inasema kila neno lithibitike kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu. Haleluya. Na wameandaliwa wakatoa ushahidi kwa mujibu wa vipengele hivyo vyote. Nabothi akapigwa mawe akafa. Alipokufa Yezebeli akatamalaki lile shamba akalichukua. Halafu akaenda kwa mfalme akamwambia, changamka, shamba tayari ni la kwako. Haleluya. Changamka mfalme, shamba ni la kwako tayari. Ne, hivi tunavyoongea Nabothi hayuko hai. Mfalme akachangamka, wakatoka wakaenda kwenye shamba pale kutembea kulimiliki. Hapo hapo nabii akaja, Eliya ametumwa na Mungu, nenda kwenye shamba la Nabothi, kuna jambo la kufanya. Akafika pale, swali la kamkuta Ahabu yuko pale na mke wake wanatamalaki. Akasema, umeua utamalaki. Haleluya, umeua utamalaki. Akasema, tazama mbwa hapa hapa kwenye shamba hili hili wataramba damu ya Yezebeli. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa lile tukio lika activate, yani likachochea yale matukio mengine yote mbele za Mungu. Mungu akatafuta kumwangamiza Ahabu. Sasa Mungu kwenye ulimwengu wa roho anajiongelea hivi, nitumie mbinu gani kumwangamiza Ahabu? Wakati bado anajiongelea hivyo, mara pepo la uongo ndilo tunaloita roho zidanganyazo. Pepo la uongo likawasili mbele za Mungu, likamwambia Mungu, mimi nitakusaidia kumwangamiza huyu bwana. Mungu akaliuliza, utafanyaje? Akasema, nitachofanya, nitaenda kwenye vinywa vya manabii wake, nitakuwa pepo wa uongo. Halafu nitamtabiria mambo. Umeelewa ninachozungumza? Nitaenda kwenye vinywa vya manabii wake, halafu nitakuwa pepo wa uongo. Atakuwa anasikiliza unabii, wanamtabiria na wanamtabiria kwa nguvu ya pepo. Sawa sawa, wanamtabiria kwa nguvu ya pepo. Na nguvu ya pepo, usifikiri ni maneno ya kutunga, ni maneno ya ufunuo. Kwa sababu pepo ni roho. Vile vile roho wa Mungu anavyoweza kukupa ufunuo, ndivyo na pepo uongo anaweza kukupa ufunuo. Kwa kama haujui kupambanua. Kuna karama inaitwa karama ya kupambanua roho. Lakini nataka niwaambie hivi, si kila mmoja anaweza kuwa na karama ya kupambanua roho. Kinachoweza kumsaidia kila mwamini kujua kupambanua roho ni maarifa ndani ya neno la Mungu. Kila aliyejawa na maarifa ya neno la Mungu ana uwezo wa kupambanua roho bila hata kuwa amefunuliwa na Roho Mtakatifu. Na kila asiyejaa na neno la Mungu hana uwezo wa kupambanua elimu ya kweli na elimu isiyo ya kweli. Sasa imagine vyote huna. Roho Mtakatifu karama ya kupambanua roho huna. Neno linawasaidia watu wote kupambanua roho za uongo nalo huna. Kwa nini usidanganywe? Muulize jirani yako, kwa nini usidanganywe?
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini usidanganywe? Neno huna, karama huna. Kwa nini usidanganywe? Neno huna, karama huna. Kwa nini usidanganywe? Kwa hiyo Ahabu akajisikia aende kupigana kule Ramoth Gileadi, na anaenda kupigana Ramoth Gileadi kwa sababu kuna maeneo wale waliomtangulia waliwahi kuyamiliki. Sasa wale makabila sijui ni Amoni au kabila gani, nadhani Amoni, wameyatwaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hii naenda vitani. Kumbe kinachomwambia nenda vitani ni ile roho iliyomwambia Mungu nitamdanganya. Ile yote hamu ya kwenda kupigana alikuwa nachochewa na ile roho, yule pepo wa uongo. Akapata morali, naenda vitani, naenda kupigana. Ramoth Gileadi ni ng'ambo ya pili ya mto Yordani, zile maeneo waliopewa yale makabila mawili na nusu wakati Musa hajafa. Anatoka huku Yezreeli, anavuka mto Yordani kwenda kupigana kule Ramoth Gileadi, upande wa pili wa mto Yordani. Haleluya. Sasa akamwalika ndugu mmoja, rafiki yake, walikuwa wameozesheana. Kuna mmoja mtoto nadhani wa Ahabu, sijui alikuwa ameoa mtoto wa dada yake na yule jamaa Yehoshafati wa kule Yerusalemu, kitu kama hicho. Walikuwa na undugu wa kuozesheana, na ni ndugu hata hivyo, kwa sababu ni wafalme wote wa Israeli. Mfalme wa Yuda anaitwa Yehoshafati akaalikwa, alikuwa amemtembelea wakati agenda kupigana Ramoth Gileadi anakuja, alikuwa ameenda kumtembelea. Sasa akamwambia utaenda pamoja na mimi? Akamwambia mimi ni kama wewe na roho yako kama yangu na watu wako kama watu wangu, twende. Wakaenda, wafika sehemu, yule bwana wa kule Yehoshafati alishazoea kusikia neno la Bwana. Akasema sasa hivi tunaenda hivi hivi, hata hakuna nabii ametuambia mambo yatakuwaje huko. Tunaenda hakuna hata nabii ametuambia neno la Bwana. Sasa manabii wapo wa kutosha. Wakaja kama 400 hivi. Kila mmoja anasema kwea ukafanikiwe, Bwana atautia mikononi mwako Ramoth Gileadi. Wengine akaweka na pembe kichwani hivi, akasema kwa pembe kama hivi utawasukuma wewe. Haleluya. Yehoshafati akasikiliza zile nabii zote 400. Roho wa Mungu anamwambia ndani, anaka fulani kama maarifa ya Mungu. Anaangalia wanavyotabiri hawa na ujuzi na ufahamu wa neno hili, si neno la Mungu. Haleluya. Akauliza tena, wameisha? Hakuna nabii mwingine kabisa? Kuna neno sijalipata vizuri, kuna kitu sijapata. Wametabiri sawa, lakini bado kuna jambo, kuna unabii na utaka sijaupata. Rohoni kuna maambia bado hao wanadanganya. Kwa nini? Ana maarifa ya amezoea kusikia Mungu, amezoea kusikia manabii wa Mungu wanavyotabiri kule Yuda. Anaangalia jamaa wanavyotabiri hawa, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kama ambia yupo jamaa mmoja lakini simpendi. Yule jamaa kila kitabiri ni kunichapa tu. Hanitabiri vizuri, yeye ni kunikemea tu. Jana nilikuwa nazungumza umuhimu wa kukubali kukemewa. Haleluya.
Amen.
Moja unajua nimesema mengi, lakini point nilikuwa nizungumza au kitu ninachokifundisha kinaitwa the lies we believe, uongo tunaoamini. Uongo tunaoamini ni namba moja, ndio unasema I am always right, mimi siku zote niko sahihi. Ukiona una aina ya msimamo unaokuambia wewe siku zote ndiye uko sahihi, ujue unatembea na roho zidanganyazo. You can't always be right. Huwezi siku zote ukawa uko sahihi. Kuna mahali lazima ukubali kukosolewa.
Haleluya. Kuna mahali lazima siku nyingine ukatazwe, hili unalofanya sio, na ukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ahabu kwa sababu anasikiliza roho zidanganyazo, moja ya sifa ya roho zidanganyazo, hukubaliani na mtu asiyesema unachokitaka wewe. Mtu yoyote anayetawaliwa na roho zidanganyazo hakubaliani na mtu anayesema asichokitaka yeye. Kuna mtu, unakuwa mtu wa hivyo tayari ni moja tabia zinazodhihirisha roho zidanganyazo zinakutawala. Haleluya. Akasema huyu huwa anatabiri, lakini simpendi atabiri tena, kwa sababu anavyotabiri siku zote hakubaliani na ninavyotaka. Sawa, anatabiri tofauti na ninavyotaka, huyu simkubali. Yule bwana aliyezoea kusikiza manabii wa kweli akamwambia mlete hata huyo tumsikilize. Wakamleta. Kule njiani wanamsuka, wenzio wote wameshatabiri mema, sasa na wewe neno lako liwe kama la kwao. Haleluya. Akaambia kama Bwana aishivyo, lile Bwana atakaloniambia kusema ndilo nitakalosema. Yaani wamempeleka huku anamsuka, useme kama wenzio wameshasema. Usitofautiane na wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Akafika akamuuliza, akaambia mimi nilichoona, nimeona wana wa Israeli wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia maneno, akamwambia maneno, akamwambia maneno. Akamwambia hii vita hamrudi salama. Ahabu akakasirika, akasema weka ndani kwanza huyo mpaka tutakaporudi salama. Kama ataweka ndani. Chama wakamweka ndani bwana. Walirudi, akawaambia kama mtarudi salama Bwana hakunituma. Haleluya. Wakaenda. Ayubu alipigwa mshale huko huko. Kwa nini nasema Ayubu? Ahabu. Huko huko. Haleluya. Hakurudi. Story ile mnaifahamu. Yaliyofuata, alikuja Yehu naye akamwangusha Yezebeli pale chini, akasambaa viungo vikatawanyika, akapasuka. Mbwa wakaja kulamba damu kama neno la Bwana lilivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ninachosema? Ninachosema ni kwamba wakati mwingine tunakuwa na uongo tunaouamini. Mojawapo ni huo niliosema, kuamini wewe ndio wa kweli peke yako. Ulishasikia watu wanasema, yani mimi hakuna mtumishi wa Bwana mwingine, ni mimi tu, wengine wote hawawezi hapa. Yani wewe utasikia tu nikiondoka hapa utaona hamna kitu kitaendelea. Hiyo ni roho idanganyayo. Mungu hawezi kuandaa wewe peke yako. Mungu hawezi kupa kipawa wewe peke yako. Haleluya. Huwezi kuwa peke yako. Mungu ana wengi. Tulikuwa na wimbo zamani unasema ukileta mchezo kwa Yesu anao wengi. Wengine wanapanda mlima. Sasa ukiamua kushuka kuna wanaopanda. Wewe shuka tu. Wanaopanda wapo. Watapanda na utashangaa. Watu kuamini kwamba wangefanya hicho unachofanya na ulikuwa uoni kama wanafanania, we toka uone. Watafanya, utarudi utashangaa. Huwezi kuwa peke yako.
Unajidanganya, huwezi kuwa peke yako. Watu uliodhani hawawezi watakushangaza. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba niishie hapo kwa leo, tutaendelea tena kesho. Tutaenda kuzungumza tabia za mtu ambaye anasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unamgunduaje mtu anayesikiliza roho zidanganyazo? Tazungumza katika mazingira haya yetu ya kawaida. Kabla hatujaenda kwenye yale mambo makubwa tunayoyajua, mimi nitaanza na hivi hivi vya kwetu vya kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Asante kwa kusema nami. Asante kwa kunitia maarifa. Asante kwa kunitilia ufahamu. Naomba nikushukuru kwa ajili ya semina hii. Ninatambua kwamba kuna mahali inanitoa, na mimi naomba uendelee kunibadilisha katika jina la Yesu, ili kwamba niishi katika kweli, maana kweli itaniweka huru, itaniweka huru mbali na udanganyifu katika jina la Yesu. Ninaomba uniongoze kwa Roho wako, nijae maarifa, uniumbie njaa ya neno, uniumbie njaa ya neno, uniumbie njaa ya neno, uniumbie kiu ya neno.
Ninaomba uniongoze
Natamani kula neno, natamani kujifunza neno, natamani kufahamu neno, natamani kujawa na maarifa ya neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie, ninaomba unipe neema katika jina la Yesu. Amen.